Ya, nashukuru leo asubuhi saa 3 kamati ya uongozi ya bodi ya ligi kwa maana ya management committee iliweza kukutana na imekutana kwa ajenda moja ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukarejea kwenye ligi ambazo zilikuwa zimesimama tangu tarehe 17 mwezi wa 3 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya hili janga la ugonjwa wa corona kuingia nchini mwetu. Kwa unaweza ukaona kipindi chote hicho takriban miezi miwili ligi zetu zilikuwa zimesimama, lakini utakumbuka Mheshimiwa Rais katika hizi siku za karibuni ameweza kulihutubia taifa na kuonyesha na kuweza kutufungulia michezo, na moja kwa moja alijaribu kuonyesha kwamba kwa kuanzia tunaanza na ligi ambazo zimesimama basi zianze tarehe 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba management committee imeweza kukutana leo kuweza kuazimia mambo yanayohusiana na ligi ili kuweza kusapoti hilo tamko la Mheshimiwa Rais. Lakini itakumbukwa kwamba ofisi ya mtendaji mkuu katika siku 3 kama sio 4 za nyuma ziliweza kutuma barua kwa vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili kuendelea na utaratibu wao wa mazoezi, na hili lilikuwa ni chagizo baada ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni kuweza kutwiti kwamba vilabu vinaweza vikaendelea na huo utaratibu. Kwa hiyo sisi kama wenye mamlaka ya kusimamia ligi kwa maana ya ofisi ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi tulichukua dhamana sasa ya kuviandikia vilabu vyetu rasmi kwamba Mheshimiwa Rais ametufungulia michezo na ameelezea moja kwa moja kwamba ligi zinatakiwa zianze tarehe 1. Kwa hiyo sasa hichi ni kipindi ambacho vilabu viko huru kuanza mazoezi, lakini jambo la msingi ni kuzingatia tahadhari zote za ugonjwa wa korona wakati tukisubiri utaratibu na mwongozo ambao tutaletewa wa kutoka kwenye kamati ya korona ya taifa ambao nafikiri utakuwa upo katika hatua za mwisho kabla haujatolewa rasmi na kushare kwa public na vilabu kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kwamba vilabu vipo mazoezini kwa maana ya vilabu vya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na vilabu vyote vya ligi kuu vikijiandaa na kurejea kwa ligi. Lakini jambo la pili ambalo kamati imeazimia ni jambo la pili ambalo sasa kamati imeazimia ni kurejea sasa kwa ligi yenyewe, kwa maana sasa kamati ilijadili sasa kwa maandalizi haya ambayo vilabu sasa vimesharudi mazoezini, ni tarehe gani sasa ambayo ni rafiki kwa hivi vilabu kuweza kurudi na kuweza kucheza hizo mechi zao ambazo ziliahirishwa katika huo mwezi wa 3. Kwa hiyo baada ya mjadala hapa na pale na baada ya kupokea taarifa ya kiufundi kutoka kwenye kamati ya ufundi, kwa hiyo kamati ikawa imejiridhisha kwamba tarehe 13 ni muda muafaka sasa wa kuweza kuendelea na michezo yetu ambayo iliyobaki. Na michezo gani? Ni michezo ya ligi kuu kwa maana ya Vodacom Premier League, ligi ya daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kutangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa ligi yetu itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Jambo la tatu ambalo kamati pia liliazimia ni kuona sasa jinsi gani ambavyo ratiba ya hizo ligi zote inaweza ikatoka. Kwa hiyo baada ya kujadiliana, kamati imeridhia na imeazimia kwamba siku ya Jumapili ratiba ya ligi zote iweze kutoka ili vilabu waweze kupata na wawe na maandalizi mazuri kuelekea kwenye hiyo michezo ambayo itakuwa inaonekana. Lakini pia wadau wetu wengine kama waandishi wa habari, lakini wadau wetu wengine pia vyama vya mpira vya mikoa na mashabiki wetu pia na Watanzania pia kwa ujumla waweze kupata hiyo ratiba. Lakini kubwa lilo zaidi ni kwamba tarehe 13 tunarudi rasmi pale tulipoishia, kwa maana sasa tunaanza ligi yetu. Na bahati nzuri au bahati mbaya, baada ya kikao cha management committee kwisha, kwa maana hicho kikao cha bodi, tulipata fursa sasa ya kualikwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, na kwa kweli tulikuwa na kikao kizuri kwa sababu yale yote ambayo tumeweza kuazimia katika kikao chetu tuliweza sasa kushare naye, kama yeye sasa ndio bosi wetu na kama yeye sasa ndio mwenye mamlaka, mwenye dhamana ya kusimamia mpira katika nchi yetu, na kwa kweli ameyapokea na ametukubalia maazimio yetu hayo matatu tuweze kuendelea Wakati tukisubiri utaratibu na muongozo wa tahadhari ambao umeandaliwa na kamati ya korona ya taifa uweze kutoka, ili tuweze sasa kwenda sawa na huo utaratibu na hayo maazimio ambayo sisi tumeyatoa. Kwa hiyo nilipenda kuufahamisha umma kwamba ligi yetu ya Vodacom Premier League daraja la kwanza, daraja la pili rasmi zinarudi tarehe 13. Asanteni sana na nashukuru kwa kunisikiliza. Shukrani.